Imam Mursalina anapenda wakati wote katika maisha yake kuwalipua watu na kuwafanya so emotion kwamba na maneno mazuri kabisa. Sasa watu wanakaa wanajua kuna maneno mazuri kabisa yanakuja. Maneno ni yale yale tu, sina maneno mapya, sina maneno mazuri kabisa. Lakini hii ndo hali siku hizi dunia ilivyo, ni kupenda taharuki. Watu wa kizazi hichi cha sasa tunapenda taharuki, ibada taharuki, habari taharuki, kila kitu. Hapana, Mwenyezi Mungu anapenda utulivu. Na ajabu ukakosekana utulivu msikitini, wakati humu msikitini hasa ndipo penye utulivu, kwa maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillahi yadhkuruna kitab Allah wa yatadarasunahu illa nazalat alaihim as-sakina. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mungu, akimaanisha ni nini hiyo? Misikiti, isipokuwa nazalat alaihim, Mwenyezi Mungu anawateremshia utulivu. Kwa hiyo maimamu, msipende kuwalipua watu misikitini. Humu msikitini upatikane nini? Utulivu. Umeelewa maimamu? Hata hutuba zenu zisiwe zile hutuba za jazba, takbir humu, kama ule wa nyumbani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Miongoni mwa alama za Mungu ni kuwajalia mpate wake, litaskunu, ili mpate utulivu. Kwa hiyo nyumbani utulivu, msikitini utulivu, na barabarani utulivu, na madukani. Pendeni kutulia, singojee ukawa intention kuna nini. Utulivu. Kwa hiyo mimi sina maneno mazuri kabisa na maneno yale hayo yanatosha, yatosha, yanatosha? Haya, Mungu amjaze kila la kheri mtoto wetu, kijana wetu, mwalimu wetu, khatibu wetu, imamu wetu, Ustadhi Omar bin Maulid Bago kwa hotuba yake ya leo. Na bila hakika ndivyo inavyotakiwa hotuba zetu ziendane na wakati, ziendane na misimu, season, almusim, kwa sababu hata Uislamu wenyewe ni dini ya misimu. Kuna msimu gani Uislamu unatuambia kuna nini? Sasa tupo kwenye Ramadhani, basi tusikie hutuba za Ramadhani. Sasa tupo kwa mfano katika msimu wa Hija, tusikie hutuba za Hija. Sasa umefika wakati wa zaka, tusikie hutuba za zaka. Sasa miraji, tusikie hutuba za kuwakumbusha watu na miraji. Sasa ni Lailatul Qadri, namna hiyo. Mimi huwa nashangaa baadhi ya watu walimu wasioangalia hilo kitu kinaitwa muktadha alhal. Tupo harusini, yeye anatuambia habari ya vifo. Tupo kwenye msiba, anatukumbusha harusi.
Imamu, khatibu, unatakiwa uangalie kuna njoo rafiki yangu msalimie. Kamsalimia Imamu Walid. Asalamu alaykum. Haya. Mwenyezi Mungu ambariki. Semeni amin. Mtoto anazoea msikiti hapa anasalimia Sheikh Walid. Mungu amjaze kila la kheri. Kwa hiyo Sheikh ametuzungumzia maneno mazuri mengi, lakini kipande kimoja ndio kimenigusa na nimeona na mimi nizungumzie hilo upande wa innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja siku moja na maneno hayo, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa kukamilisha na kufundisha na kutimiza tabia njema.
Hospitali
Asante, jazakallahu khair. Jamani, hii yangu umeona, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa, katumia neno nimetumwa kutimiza maadili mema, tabia tukufu, makarimul akhlaq. Watu wa historia wanasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema ili ajielezee kwa watu baada ya kuwa hawamuelewi nini kusudio la ujio wake. Tunaelewana eh? Kama tunavyojua sallallahu alaihi wasallam amekuja katika jamii ambayo ina mazoea, ina taratibu zake, desturi na kanuni zake, mila na utamaduni wake. Watu walikuwa wanaishi kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa na maisha yao, wakioa, wakioana, wakiuza, wakiuziana, wakikopa, wakikopesheana, wakizaa, wakizaliana, walikuwa hivyo na siasa zao na ibada zao. Sallallahu alaihi wasallam akaja katikati ya maisha hayo na utaratibu mpya. Sawa sawa. Kwa mfano, aliwakuta watu wanaoana kwa sampuli ya kuoana, ndoa nyingi. Nitataja mfano 4 au 5 zikinijia. Zilikuwepo ndoa hizo, zilikuwepo. Kulikuwa na ndoa inaitwa nikahu arrahti, nikahu yati ndoa ya kikundi. Ali hapo nisikize vizuri rafiki yangu Ali Adam. Ndoa ya kikundi ni ipi? Ni kwamba mitaani humu ilikuwa mabarobaro, tunatumia hiyo, au vijana mashababi waliofikia umri wa kuoa baada ya kubaleghe wanataka kuoa, walikuwa utaratibu wao wa kuoa, wanaangalia mtaani pale ni mabinti mangapi nao wamefikia umri wa kuolewa. Wanajikusanya wale vijana kwa idadi yao, hata wakiwa 100, ndo arrahat. Wanaingia nyumba moja baada ya nyingine katika nyumba zenye mabinti walioshavunja ungo, nao wanatakiwa kuolewa. Wanavamia na wanaenda kufanya mambo. Sawa, inaeleweka hiyo neno eh? Wanavamia, wanaenda kufanya machafu na wale mabinti. Wakati mwingine nyumba ina binti huyu mmoja, wanakuja vijana 40 wote wanamshambulia yule bibi wa kumuingilia, kisha wanaondoka wanaenda nyumba nyingine, wanaondoka wanaenda nyumba nyingine. Kisha baada ya kufanya jambo lao hilo, wakishamaliza idadi ya wale mabinti pale mtaani, wanakaa wanasubiri matokeo.
What outcome? Ikitokea mmoja katika mabinti wale au wote wameconceive, wamepata ujauzito, wanasubiri wajifungue. Wakijifungua wanatizama katika wale watoto waliozaliwa kafanana na nani katika wale watu 40. Msalini Mtume Muhammad. Huyo mtoto aliofanana na yoyote katika wale 40 kama Madaraka au Ali au Mursalina, ndo anakuwa ndio baba yake na ndio mume wa mama yake. Inaeleweka ndoa hiyo? Ilikuwepo hiyo ndoa na haikuwa madhambi wakati ule. Ilikuwa ni ndoa ipo kisheria, inakubalika. Binti yake mtu anavamiwa na watu 4, 5, 10, wanambaka, kisha wanakaa pembeni, akishapata mimba wanamsikilizia ajifungue, kisha kazaa kafanana na Saidi, basi Saidi anakuwa ndo baba yule mtoto, sawa sawa, na huyo Saidi ndio mume wa yule binti. Nenda naye. Hii inaitwa nikahu arrahti, ndoa ya kikundi, ilikuwepo hiyo. Na kukaa kuwa na ndoa nyingine inaitwa nikahul mubadala. Nikahul, ndoa ya kubadilishana. Mimi rafiki yangu Ali ana dada yake na mimi na dada yangu, tunakutana jangwani, bwana Ali wewe si rafiki yangu? Yes, rafiki yangu ndio. Poa. Sasa kuanzia leo dada yako mke wangu na dada yangu mke wako, tunabadilishana. Inaeleweka vizuri? Wale mabinti wenyewe hawatupendi, hawajui, lakini mimi na Ali tumekutana huko Kariakoo, tunapeana tu. Kwa hiyo mimi namchukua dada yake na yeye anamchukua dada yangu, mimi nakwenda nyumbani, wewe dada yako wewe kuanzia sasa mke wangu, kwa sababu dada yangu kaolewa na kakako, twende kitu na box, naondoka naye. Ilikuwepo ndoa hiyo na haikuwa na mashaka, inaitwa nikahul almubadala, ndoa ya kubadilishana. Sasa wakati mwingine mabadilishano hapo, nimetoa mifano ya dada kwa dada, inakuwa mama kwa mama, mbaya zaidi, mama yako mke wangu na mamangu mke wako. Ingekuwepo huku Mikumi, ingekuwaje huku? Nikahul almubadala zilikuwa nyingi. Kukaa kuna ingine wanaita nikahu sukhti, nikahu asukhti, ndoa ya uchukivu. Wenyewe ilikuwepo, lakini pia waliichukia, japokuwa sheria ilikubali ndoa ile. Ni vipi? Hii ni kwamba anapokufa baba katika familia, baba yule ikawa ameacha mke au wake, sawa, au hakufa baba, inafika wakati hawezi kazi wala kazi. Tunaelewa na lugha hii? Inafika wakati mtu anakuwa mzee, mtu mzima, hawezi kufanya kazi wala kufanya kazi. Kazi ngapi hizo? Yaani hawezi kufanya kazi ya kuleta riziki nyumbani na kazi ya kuleta watoto nyumbani, yupo tu skeletoni na ana wake zake hao wanne, wawili, watatu. Sasa hapa anatafutwa mtoto mkubwa wa yule baba asioweza kuzifanya zile kazi mbili, anaweza sasa yeye kutuleta riziki nyumbani na kuwazalisha wale mama zake wote, wanakuwa wake zake. Inaitwa nikahu gani? Nikahu sukhti, ilikuwepo hiyo wakati huo. Kukaa kuna nikahu almut'a, ndoa ya kujistarehesha tu ya muda. Nakutana na mtu Kariakoo, bwana sikiza, tumekutana eh? Sasa vipi mambo? Mahari yako kiasi gani? Mimi nipa kiasi gani? Hapo hapo nakupa, twenzetu. Zilikuwepo nyingi. Narudi kule, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume sasa, nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema, tabia tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaondoshea haya kwamba hakuna ndoa hiyo, ndoa ya mubadala, ndoa ya rahti, ndoa ya sakhti, ndoa ya shighar, ndoa ya mut'a na nyingine nyingi. Walimpiga vita, wakamchukia, wakampiga na mawe, wakamfungia, wakambadilisha na majina, Wengine wakamwita mchawi, mwingine akamwita majununi, mwingine akampa hajielewi, ili mradi. Si imeeleweka? Mtume akamwambia hapana, innama bu'ithtu utammima makarima al-akhlaq, nimetuma kuwaondoshea hizo tabia mbaya. Akawaletea ndoa hii mpya, fankihuhunna biidhni ahlihinna, kama mnataka kuoa waoweni wanawake kwa idhni na ruhusa ya wazee wao. Peleka posa
Sallu ala nabi.
na uchunguzwe tabia zako na dini yako. Akasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia zake. Tena katanguliza tabia. Akiwajia mtu ambaye mnaridhika na tabia zake, huyo muozeni. Kwa hiyo zikafa zile ndoa zote, ikabaki hii ndoa ya sasa hii. Anakuja Saidi, analeta barua au analeta maneno, sisi tunakaa tunajiridhisha, Saidi huyu kazaliwa na nani? Tabia zake ni zipi katika jamii? Anafanya nini? Dini yake inachunguzwa vizuri. Tukiona yuko safi katika dini, haya. Na mwanamke naye tunamwangalia. Kuna mambo manne kayataja yale Mtume akasema haya matatu yaache, chukua lenye dini. Usiangalie mwanamke uzuri wake wala ukoo wake wala pesa zake, tizama dini. Hawa wanafaa. Haya, kuna kitu kinaitwa al-kafaa. Al-kafaa ni kule watu kuwa ni kifani wale wawili wenye kuoana, ikabaki ndoa hiyo. Innama bu'ithtu liutammima. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja akawakuta watu wanaabudu mawe, jiwe kubwa hivi, mtu anakwenda mimi mafriji ya utoki pale, hujui nauza kamba hiki mimi, analiambia jiwe. Mwingine anaenda kuliambia mti, mti mkubwa kabisa, anatia kichwa mpaka hapa, anaacha huku, bwana bwana, nimekuja bwana Mungu amuoni ndani ya mti, anasema sema nataka kusafiri lakini sijui barabara ikoje huko, anatabana pale. Nyie Wadigo mnaenda wapi?
Sijui.
Wazaramo wanakwenda kwa kijumba kinaitwa Kinyamkera. Kinatengezwa nyumba Wazaramo fupi kama hivi, hata kuku hawezi kuingia, lakini mle ndani kuna Mungu. Anakiinamia kile kijumba, kisha anapeleka peleka mchele. Usiku wanakuja njiwa wanakula, sa Mungu kala.
Ni Wazaramo.
Wazaramo wengine wanakwenda baharini, maji hapa na matapeli nao wakatokea humo humo. Asante bwana, hii yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kuondosha ibada hizi, akasema innama ilahukum ilahun wahidu. Sawa na ibada khamsa salawati, swala tano. Sasa limekuja neno hili innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, ala maana kwamba Uislamu ni tabia tukufu. Uislamu ni tabia njema. Yangu Asante. 2000. Niwaambie nimalize maneno leo Ijumaa ni siku ya kula biriani. Mmejiwekea utaratibu huo, na bahati mbaya wale wanaokataa kila mambo hawakwambieni kuwa ni bida. Wakina Madaraka hapo. Yaani toka hapo akili hapo kwenye biriani. Mtume alikula biriani hiyo siku ya Ijumaa. Haya, niwaambie kitu kimoja. Ndugu zanguni, twendeni tukajipambe na tabia njema. Mtihani wetu tuliokuwa nao ni tabia njema. Alhamdulillah. Kuswali tunaswali, kufunga ho ho ho, Jumatatu na Alhamisi na Ramadhani tunafunga. Alhaji wangapi hapa? Mtuonyeshe mikono juu. Watu ambao tushaenda kuhiji. Tushahiji hiji.
Ila Wazaramo wa sasa kina Bawili sasa tumeacha.
Asante. Nimekuelewa. Tuache kabisa. Tumeelewa na? Kufunga tunafunga, kuhiji tunahiji, vitu vingi tunafanya. Lakini mtihani wetu ndugu zangu kwenye tabia. Ndio huyu bwana akasema hapa hadithi moja, ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mja yoyote, muumini yoyote isipokuwa ana dhambi kaizoea. Nimemnasa. Tutizameni hapo. Kila mmoja anitazame macho yangu na mimi namtizama.
Kamaliza, kamaliza.
Namaliza mawaidha. Ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu. Tena kwa fi'lu mudhari' litajaddudi listiqrari. Ya'taduhu. Present continuous tense. Kila mmoja ana kagonjwa chake anaendelea nacho. Hebu tikisheni vichwa.
Sema.
Yaani ukikaa peke yako unatazama kulia na kushoto hakuna mtu, unakifanya kidhambi hicho. Karibu. Muona hapa watu wanakuja sana hapa kwenye vidhambi tumevizoea.
Leta mshikie.
Asanteni, asanteni. Zote na mimi nitazitoa kwenye umeme. Asanteni. Ila walahu dhambun ya'taduhu, piga mstari. Kila mmoja katika sisi, si ndio maja wenyewe, si ndio waumini sisi? Na Mtume Allah Allah Allah. Sheikh Ibrahim, kaa hapo hapo bwana. Umefanya jambo kubwa sana. Huyu bwana anaitwa Ibrahim Bukenya.
Leta mshikie ikai.
Tuli ya madaraka yeye. Hata pepo kule kuna Firdaus na yeye kaa hivi kusudi. Allahu Akbar. Sheikh Ibrahim bwana. Asante bwana. Leo tumeelewana. Karibu kaka. Ngoja niwape kisa kimoja. Wakati wa fitna ile ya Uislamu mwisho mwisho baada ya Mtume, kati ya Muawiya na Ali walisigana sana, Muawiya na Saidina Ali.
Yalla,
Oho. Sheikh, habari zako? Kaa hapa bwana. Kaa hapa. Muawiya na Ali, mkisoma historia si walisigana sigana, kutoa vikundi viwili vikubwa. Sasa kuna watu wakawatimu Muawiya na kuna watu wengine wakawatimu Ali. Umeelewa? Waislamu hao, mambo ya timu timu hayajaanza sasa, Mwenyezi Mungu asirudishe. Sasa mshikeli akawa nao Saidina Abu Huraira. Saidina Abu Huraira alikaa katikati. Kuswali anaswali nyuma ya Saidina Ali. Kula anakula kwa Muawiya. Kwa hiyo wewe Ali Muawiya. Akaulizwa, bwana, mbona unatutatiza sisi hatukuelewi wewe? Unatutatiza wewe timu nani? Akasema majawabu nayo. Anasema swalatu Ali atamu, swala ya Imam Ali ni kamili. Aweka pale. Oh, cheka hapa hapo. Swala, anasema swala ya Ali atamu, imekamilika, nguzo na sharti na kila kitu, swala yake. Ndio maana mimi naifuata. Akisema Allahu Akbar na mimi nikisema Allahu Akbar. Lakini ukishafika wakati wa kula, naenda kula kwa Muawiya, kwa sababu taamu Muawiya adisam, chakula chake ni kitamu. Kwa hiyo kuna watu tunawafuata kwenye swala na kuna watu tunawafuata kwenye vyakula. Umeelewa vizuri? Ni Uislamu. Sasa wewe unakuwa rafiki yangu upande gani? Swala au? Ndio maana nikamwambia Sheikh Ibrahim, kaa hapa, nakupenda sana. Huyu jamani ndio director wa ile kampuni au ndege ya Salam. Simama njoo bwana.
Waislamu na sisi tunao watu. Unajua wale salamu wale, ile ndege ile. Ndio maana karuka salamu. Ndugu yangu sana, mdogo wangu mno, kipenzi changu sana. Kwa hiyo akasema leo nitaswali hapa, kaniambia nipo. Mmemwona jamaa? Mmemwona eh? Ah, tutamsomea Alam Nashrah moja. Mambo yake makubwa. Kwa sababu tunataka wawekezaji pia wa Kiislamu. Huyo ndege yake inakwenda Dubai, wapi wapi, namna hiyo. Sawa sawa eh? Ndio taamuhu ajsam. Tumalize kule. Ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu. Nataka nikuambieni kitu nimalize. Hakuna mja yoyote muumini. Vitu vingapi hivyo? Kwanza hakuna. Pili, mja. Tatu, ana modify muumini, isipokuwa anacho kidhambi chake, amekizoea hicho. Taa zikizimwa tu yupo katika jambo lake hilo. Asante. Oho. Hapa. Kaa hapo. Eh?
Wapi?
Hapa. Kaa hapa. Mzibe mursalini. Asante. Sasa hii ni maneno ya nani? Maneno ya nani? Maana yake nini? Nenda kajipekue, umenasa wapi? Umekwama wapi? Leo niwaambie kitu cha msingi sana. Hata ukitizama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivi anasema fanyeni mema au fanyeni mabaya? Eh? Kwa nini? Na yote ni matendo ya mwanadamu, mabaya ni yake, mema ni yake. Kwa nini anasema fanyeni mema? Unajua kwa nini? Kwa sababu nature ya mwanadamu ni mabaya. Nature ya unayemuona na kutokea mbele, ila awe maasum, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yoyote akitokea, hata Walidi akitokea hapo yangu ye,
Pata ya baraka kwanza.
basi kaa kibla kabisa sasa.
Huko hapana. Hapana.
Maana nampa uimamu. Tumeelewana? Huwezi kuulizwa nyumbani, lakini umeiacha nyumba ndogo, kwa sababu unayemuona anayekutokea mbele, hata kama kavaa kanzu na kizibao hichi, mpe ubinadamu wake. Makosa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika Qur'an anasema hivi: Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Sasa Mungu ameumba kifo na uhai, vitu vingapi hivyo? Ili amjue nani mwenye matendo mema, ili amjue nani mwenye habari ya matendo mabaya. Oh, Sheikh Sudi. Kaa. Jawa wasabikuna alawwal. Huyu bwana anatoka Sumbawanga. Subiri bwana. Asante Sheikh Sudi. Mungu akutengezee mambo yako na watoto wako. Mungu ameumba ufu na ameumba uhai ili atujue nani mwenye matendo mema. Kuhusiana matendo mabaya hana wasiwasi, sababu anakujua wewe unayo. Wewe unayo tu, yanaonekana hayaonekani, unayajua au huyajui, lakini maadamu ni mwanadamu, nature yako ni mabaya. Mmenielewa vizuri jamani? Na ndio maana hata katika swala tunafika pahala tunamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ighfir lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma qaddamtu, madhambi niliyoyatanguliza kuyafanya, wa ma akhartu, na nitakayokuja yafanya, wa ma asrartu, na madhambi niliyoyafanya siri mimi tunajua, wa ma a'lantu, na madhambi niliyofanya wazi wenzangu pia wameyaona, wa ma anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo wewe unayajua kuwa ni madhambi, mimi sijui kama ni madhambi, naona ni mema. Mswalini Mtume Muhammad. Kaa hapo hapo. Kwa hii kaa hapo hapo. Sawa? Wama anta a'lamu bihi, kwa sababu kuna mengine mzee unayafanya hujui kama ni makosa, lakini ni makosa inda Allah. Ndiyo nature yetu. Jana mmoja katika watoto wangu nilikwenda kumuozesha, nilipoambiwa nafasi niseme, nikamwambia maneno hayo tu, nenda ukaishi na mkeo mkikumbuka mazuri yenu na msiende kukumbusha mabaya, na ikifikia wakati unataka kukumbuka mabaya, kumbuka mabaya yako zaidi kuliko mabaya ya mkeo. Mswalie Mtume Muhammad. Mtoto wangu mmoja jana nilimuozesha, nimwambia maneno hayo. Yupo hapa hapa. Lakini sasa ndio wenyewe ilikuwa ni chepelea, hatuwezi kuitaja, kuna zile itakuwa tabu. Sawa sawa. Nimemwambia hivyo, nenda kaishi na mkeo, kakumbuke mazuri yake siku akikufanyia mabaya. Kama mwanadamu mabaya ni mengi kuliko mazuri ni machache. Kwa hiyo usijili na yale mengi. Kakuuzi mkeo, kakwambia neno silo, kafanya kitendo sicho, kumbuka mke huyu aliwahi kunifanyia jambo jema 1, 2, 3, 4, 5. Na ukitaka kumtajia mambo yako wewe, usimtajie mema uliyomfanyia, utakuwa unamsembulia. Wala tamunnu sadaqatukum, Mungu anakataza. Nenda kaambie mke wangu, mimi nilikuudhi hivi hivi, ndio mtaishi. Ndivyo Mungu anavyoishi na sisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika majina 99 ana majina haya. Ana jina Mungu anaitwa Sabur, mwingi wa kusubiri. Anasubiri nini Mungu? Na Mungu anasubiri nini? Ni nini mitihani yake mpaka asubiri Mungu? Sio mitihani, anatusubiria sisi na maovu yetu. Tunayo madhambi, Mungu anasubiri, hana haraka. Anakuona kabisa unamuudhi, unamkera. Sasa kidogo kidogo akurupuki. Sawa sawa. Na ana jina lingine Mwenyezi Mungu anaitwa nani? Shakur. Nani? Mwingi wa kushukuru. Mungu anamshukuru nani aliyomfanyia mema? Mtu mfupi. Mimi bwana, siku nilikutana na mtu huyu kwetu, mimi ndo mrefu, lakini siku nilikutana na mtu huyu nikamwambia tupige picha. Jamani, mmeona chuma hichi? Rafiki yangu uko wapi siku hizi? Hapa hapa.
Bukenya anajipambia. Kwa hiyo mwambie bwana.
Bukenya, ndugu yako huyo. Maulidi Mpangala, huyu ndo bingwa wa kuku hapo sokoni. Wakimuona. Karibu bwana. Na storia naye ndefu, siku moja nitatengeza hutuba maalum kwa ajili ya Maulidi. Nikaa naye pale kwenye ile gari ile miaka 10, 12 iliyopita nyuma. Nilikaa naye pale nikamwambia maneno anayofanya mpaka leo yuko hivi. Na wewe nitafute. Kwa hiyo namaliza, Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima, nimetumwa kukamilisha tabia tukufu, maisha saiko hiyo. Aliishi na watu kwa kuangalia mema yao na kuangalia maovu. Nitakupa kisa cha mwisho. Kuna mtu alikuwa anaitwa Hisham, Hisham Al-As ibn Hisham, kunia yake anaitwa Abul Bukhturiyu. Abul Bukhturiyu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawapeleka watu wanakwenda katika vita vya Badri, aliwaambia wakina Saidna Umar, asante huyu mwanachuoni wa baadaye, kaa huko huko. Aliwaambia na huyu Sheikh, kaa jirani jirani, weka hapo hapo. Jamani, mnajua vita vya Badri vilikuwa vita konki. Waislamu walikuwa 300, Makuraishi na maadui walikuwa 1300. Hiyo kama dabi ni nani na nani hiyo mechi? Au kama sabu anatoka Messi anaingia nani? Chasambi. Mtajua maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, mnakwenda huko na mimi nakwenda, tafadhalini tukikutana na mtu anaitwa Al-As ibn Hisham au Abul Bukhtari, musimuue. Msimuue huyo mtu. Omari, umesikia? Wewe maana haraka haraka unapiga mapanga watu. Ali, wewe mkali wa mapanga. Akamwita mtu anaitwa Khalid ibn al-Walid, wewe na wewe mkikutana na huyo msimuue. Hisham ibn al-As. Na kweli wakakutana kwenye vita na yule mtu. Saidna Umar akakutana naye mara hizi katika saiko yake, akamwambia, wewe yaumo ya tabu mimi bwana. Yule sasa anamvizia, eti yeye anamvizia Umar. Akamkuta nyuma, akamwambia bwana, nishakwambia haumo ndugu yangu, mimi nipo kazini, niache. Mara tatu akajipeleka mwenyewe, akakutana na nani huko tena? Kisa alikuwa na rafiki yake, kipenzi chake, kaona yeye anauliwa, sasa kama huyu kafa na acha na mimi nife tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaambia watu, musimuue kafiri, na kaja kuua na anataka amuue Mtume. Mtume anaambia watu msimuue, na mimi nikikutana naye sitomuua. Unajua kwa nini? Wewe unayempenda Mtume sio kama utaweza. Huyu ule mwaka ambao Makuraishi wameamua kuwawekea Waislamu vikwazo vya kiuchumi, wakawafungia katika Shiibi Abi Talib kwa muda wa miaka mingapi? Mitatu. Walifungiwa mfano kama hapa katika Mikumi hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake wasitoke nje, wafe umo umo. Huyu Hisham ndio alosema haiwezekani, wale ndugu zetu. Akaenda akavunja ule mkataba, akawatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Kwa wema huo Mtume akasema mkikutana naye yule msimuue. Si inaeleweka vizuri jamani? Si mnaeleweka? Huo ndio Uislamu. Wema. Kitu kimoja tu. Ndio Imam Shafi akasema al-hurru, mtu muungwana ni nani? Man yurai widada lahdha, ni yule ambaye anachunga, anathamini, anaenzi wema mdogo. Wema huu kafanyiwa wema mdogo tu na mtu, akasema huyu mtu muhimu sana. Ndio maana unaona watu wanakuja ambia wewe kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, wewe kaa kule. Umeelewa vizuri eh? Huru wantama ila man afadahu lahdha, kisha akajinasibisha kwa yule mtu ambaye kamwambia neno zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min abdin mu'minin illa walahu dhanbun ya'tadu, hakuna mja muumini isipokuwa ana kijidhambi chake kazoea. Nenda kajizame, una kijidhambi gani? Huna maana ufe nacho, kiondoshe sasa, jichunguze. Leo kakae peke yako tena, unaambia watoto zima TV au kaeni sitting room, mama ningoje kidogo, kapike pike, funga mlango, anza kujipekua kuanzia vidole mpaka utosi. Una kitu gani ambacho huwezi kutoka nacho katika tabia? Katika tabia vipo vitabia tunavyo. Kuna watu wana tabia zao, tuko hapa, lakini wallahi dhambi yake hajawahi kumtembelea ndugu yake, hajawahi hata siku moja kushika simu.
Bwana vipi? Katoro huko mjambo? Mmeamkaje? Vipi hali leo? Tena kwa simu tu. Anaishi milele, mwaka unakwisha mpaka akutane naye Kariakoo au msikitini. Dhambu ni atadu, hiyo ni dhambi kaizoea. Ndugu yako. Kuna watu dhambi zao kusema asante, hajawahi kusema asante hata siku moja. Kila siku anasaidiwa, lakini kusema hajatamka. Kila akifanya wema, anajifanya na hela yule. Dhambi. Kuna mwingine dhambi yake hasamehe. Ukimfanya chochote tutakutana kwa Mungu. Dhambi ni ataduhu. Wewe kwa Mungu kukutana mchezo, mahakamani tukikutana marufuku kuongea huko, Asemi mtu illa man adhina lahu rahman wa qala sahaba wa huwa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wewe nikisema neno utakuwa unakumbuka vitu vingine vingine. Hivyo tu. Kuna mtu dhambi yake tangu amke mpaka analala jioni hajawahi kumwambia Mungu rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hajawahi kuomba Mungu. Ataomba Mungu akipata matatizo. Lakini kama hana matatizo mambo yake yanakwenda tu. Mungu wa nini? Hapana. Mungu, Mtume anasema mkumbuke Mungu sana wakati mambo mazuri. Pale mambo tike, mshahara mzuri, allowance nzuri, mambo yako mazuri, hapa ndio muombe sana Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo atakukumbuka kwenye matatizo. Ukiacha kufanya hivyo ni dhambi. Ma min abdi mu'minin illa walahu dhanbun ya'taduhu. Kuna mtu dhambi yake haswali mpaka Ijumaa, wiki nzima yeye anahangaika tuna maisha wiki nzima. Ukimwona msikitini hapa ujue Ijumaa, akitoka mpaka Ijumaa ijayo. Madhambi hayo na mengi. Kwa hiyo nenda kajichunguze, na mimi naisema maneno haya nikajichunguze, kwa sababu Mtume swalla sallam amekuja kutufundisha tabia njema. Tuna tabia zipi mbaya tuzipunguze moja baada ya nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, ajalie mkusanyiko wetu mkusanyiko katika mikusanyiko itakayotushuhudia kwa kheri. Asante baba. Mkusanyiko ambao uwe ni kielelezo kwa Mwenyezi Mungu kwamba tulikaa na tukakumbushana mambo ambayo kwamba yatakuja kutusaidia baadaye. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina man ma'ana ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina judurat buyutina haula al-khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fil akhirah wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.
Subiri kidogo, utaratibu bado haujaisha.